Mawakili na wasaidizi wa masuala ya kisheria wanataka waathiriwa wa ubomoaji na makazi kuchukua hatua kutafuta haki kupitia mfumo wa sheria badala ya kukata tamaa. Wito huo umetolewa wakati wa kongamano lililofanyika katika eneo la Dandora jijini Nairobi, uliolenga kujadili ongezeko la visa vya ubomoaji vinavyoshuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini. Washirika wa kongamano hili wanaelezea kuwa elimu ya kisheria ni muhimu katika kuwawezesha wananchi kufahamu haki zao na hatua wanazoweza kuchukua wanapokumbwa na ubomoaji. Mashirika yanayoendesha kongamano hili ikiwemo Haki na Jamii Kituo cha Sheria yanasema yataendelea kushirikiana na jamii zinazoathirika ili kuimarisha upatikanaji wa haki.
There is need for massive sensitization to the local communities regarding just beyond what the Constitution provides, what are actually the actionable ways which we, the players in this space, can do? What are the steps that can be taken to make that a reality?
To dialogue, to deliberate on current issues, specifically around land, housing and basic services challenges that marginalized communities or residents of informal settlements.
The main issue was to discuss the evictions that are in the country lately. So the paralegals have been on the ground to assist on this. So if they're not unable to deal with the situation, they definitely contact these organizations, whereby the organizations will refer to them pro bono lawyers.
What can be addressed in terms of the community accessing justice and making sure that each and every person within these communities understand how the law works.
Namna wanaharakati.